Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion. Nafahamu kwamba wameweza kutolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini majeshi yote wakaweza kuyahamishia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu sasa hivi moto waliokuwa nao klabu ya Young African, na sasa hivi wanaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakishika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 6, hawajapoteza mchezo hata mmoja na wala hawajadraw mchezo hata mmoja. Sasa kumekuwepo na issue ambayo inasambaa mitandaoni kuhusiana na star wa klabu ya Young African, mmoja kati ya wachezaji mahiri hapo nazungumzia Saido Ntibanzonkiza, kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Young African. Watu wengi wanajiuliza kwa nini na imekuwaje? Sasa mimi nimekusogezea story yote nzima, iko hivi. Wakati kikosi cha klabu ya Young African kikielekea Arusha kwa ajili ya kambi ya siku 10, imeelezwa kwamba kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi amempiga chini striker wake, hapo nazungumzia Saido Ntibanzonkiza aka Saido, na kumuondoa kwenye mipango yake. Uamuzi wa Nabi umekuja kwa kile kilichoelezwa kwamba star huyo wa Burundi alikwenda kinyume na matakwa ya kocha huyo. Wakati Saido anapigwa chini, Nabi amekuwa akipewa jeuri na kiwango kikubwa anachokionyesha Faisal Mtoto almaarufu kama Fei Toto tangu kuanza kwa msimu huu. Saido ambaye alijiunga na Yanga katika dirisha dogo la usajili uliopita na kuteka hisia za mashabiki wengi wa timu hiyo, msimu huu mambo yamekuwa magumu kwake, kwani hajacheza mechi hata moja ya ligi kuu bara kati ya mbili ambazo Yanga imecheza. Kukosekana kwa Saido ndani ya kikosi cha Yanga, kocha Nabi kuanza msimu huu, ambapo sababu kubwa ni nidhamu yake mbovu. Unaambiwa kwamba walipokuwepo makocha waliopita alikuwa na utovu wa nidhamu kwa namna ya kutaka kujionyesha kuwa yeye ni mkubwa kuliko wachezaji wengine na hata benchi la ufundi. Kuna tukio la utovu wa nidhamu alilifanya msimu uliopita kipindi kocha alipokuwa ni Juma Mwambusi. Alipokuja Nabi alimuita akaongea naye na kumkataza ajirekebishe, lakini jambo hilo limeendelea kwake msimu huu, kitu ambacho kimemkasirisha kocha Nabi, na ndiyo maana kwa sasa Saido haonekani sana kwenye timu hiyo. Kocha anataka kuona kila mchezaji anatakiwa kuwa sawa na wenzake na hakuna aliye juu, kwamba akikosekana timu itafanya vibaya. Ukiangalia kwa sasa Saido hayupo na timu inapata matokeo mazuri, hicho ndicho kisema kocha Nabi. Sasa kuhusu issue ya kuvunja mkataba, klabu ya Young African pia wao kupitia viongozi, hapa nazungumzia upande wa mwekezaji Engineer Hersi ambaye anahusika na mambo ya usajili, ameweza pia naye kufunguka kuhusiana na issue ya Yanga Kuvunja mkataba na Saido Ntibanzonkiza, na inasemekana kwamba Saido Ntibanzonkiza amebakiza mkataba wa mwaka mmoja kuweza kumalizika mkataba wake. Kwa hiyo akaona nafasi nzuri ya kuweza kuvunja mkataba na Saido ni sasa hivi, kwa sababu hawaoni haja ya kuendelea kukaa naye kwenye kikosi cha klabu ya Young African ikiwa tu mwalimu amemuondoa kwenye mipango yake na mwalimu hamuhitaji sasa hivi kikosini. Kwa hiyo wamefikia makubaliano ya pande zote mbili na rasmi kabisa klabu ya Young African itatangaza lini ambapo wataweza kuthibitisha kwamba wameweza kuvunja mkataba na Saido, lakini kwa taarifa za chini tayari mkataba umeshaweza kuvunjwa. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Nadhani klabu ya Young African.